Naam, tukiachana na haya ya Kawira Mwangaza na akisaka mwangaza wa kiti chake ni kwamba waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ametangaza kuwa uuzaji na unywaji pamoja na uuzaji wa vileo haramu na matumizi yake pamoja na matumizi ya mihadarati ni mojawapo ya tishio tano kuu za usalama wa taifa hili. Yanajiri huku serikali ikiendelea na juhudi za kuimarisha uwezo wa shirika la kitaifa la kupambana na matumizi ya dawa za kulevya NACADA ili kukandamiza usambazaji wa pombe haramu na dawa za kulevya. Na kama mwanahabari wetu Grace Ahati anavyotuarifu, Kindiki amekagua na kuidhinisha kituo cha matibabu na urekebishaji cha Ihururu, eneo bunge la Tetu, kaunti ya Nyeri, ambapo amepongeza ushirikiano kati ya serikali za kitaifa na za kaunti katika kupambana na tishio la uraibu na urekebishaji wa wale walioathiriwa.
Eneo hili.
Serikali imeendelea kupiga jeki vita dhidi ya dawa za kulevya na unywaji wa vileo haramu nchini kwa kuimarisha uwezo wa shirika la kitaifa la kupambana na matumizi ya dawa za kulevya NACADA ili kukandamiza usambazaji wa pombe haramu na dawa za kulevya. Akizungumza wakati wa ukaguzi na uidhinishaji wa kituo cha matibabu na urekebishaji cha Ihururu, eneo bunge la Tetu, kaunti ya Nyeri, Kindiki alidokeza kuwa uuzaji, unywaji wa pombe haramu na matumizi ya mihadarati ni mojawapo ya changamoto kubwa zinazoathiri usalama wa taifa la Kenya.
Kati ya shida tano kubwa za kiusalama, shida ya uraibu wa pombe na madawa ya kulevya iko katika nafasi ya tatu ya shida hizo tano ambazo ni kubwa. Shida ya kwanza ambayo inatatiza usalama wa nchi yetu ni ugaidi. Ya pili ni shida ambaye inaathiri sehemu kubwa kaskazini mwa nchi yetu, na ni shida ya wizi wa ng'ombe, kutumia nguvu na mauaji ambayo yanatekelezwa na wezi wa mifugo.
Kulingana na Kindiki, hatua za dharura zinapaswa kuchukuliwa ili kuwaokoa vijana wanaoangamizwa na dawa za kulevya na vilevile kuimarisha usalama wa taifa.
Katika vita hivi tunapigana na madawa ya kulevya, tunapigana vile vile na vileo vyenye sumu ambavyo havijahitimu vile vipimo ambavyo vinakubalika na wataalamu wa afya, na vile vile tunapigana na uraibu ambao unachukua vijana wetu wengi ambao wamezubaishwa na ulevi wa kupindukia na uraibu wa madawa, wameacha kazi zao za kujenga jamii, kujenga taifa, na wametelekeza katika majukumu yao ya kijamii na ya kitaifa.
Na katika azma ya kuwakomboa maelfu ya vijana waliojitosa katika unywaji wa pombe haramu na dawa za kulevya, Kindiki ameagiza shirika la NACADA kubuni mpango wa kuwafuatilia wale waliofanyiwa marekebisho, kuwasaidia kupata ujuzi na kuanzisha biashara ili kuwawezesha kuchangia katika ukuaji wa uchumi nchini.
Nimeagiza shirika la NACADA ambalo liko hapa washirikiane na wenzetu wa kaunti kuwe na mpango mzuri ambao utasimamiwa na NACADA wa kufuatilia wale ambao wamehitimu kutoka kituo hiki na vituo vingine kama hivi, ili tuwasaidie kule nje, tuwafuate kule nje kuhakikisha kwamba hawarejelei tena katika shida ya uraibu.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.